Dr. Doto, narudi kwako, nikijaribu kuakisi kilichotokea bungeni. Kuna hoja kwamba sekta ya madini ambayo kwa kiasi inategemea sana dhahabu, mchango wake bado si mkubwa sana katika pato la taifa, yani ni mdogo kuliko ilivyotarajiwa, kwamba ikiwa mchango utaendelea kuwa chini ya asilimia 8 mpaka 10, manake tusahau habari ya kuondoa umaskini ambayo tunategemea sana madini yatusaidie kuvuka hapo. Lakini kabla hujajibu hoja hiyo, na tumsikie mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ambaye yeye anaamini kwamba kuna haja ya kuangalia upya mfumo wa usimamizi wa madini nchini na kuhakikisha kwamba baadhi ya madini yanakuwa chini ya serikali kwa asilimia 100. Labda tuanzie hapo kwanza kwa kumsikiliza Profesa Mkumbo kabla sijaja kwako.
Kuna haja ya kuangalia upya modo yetu ya uendeshaji wa madini hapa Tanzania. Tumeshapitia hatua tatu. Kwanza tulianza na wakoloni. Walipokuja wakoloni hapa, Waingereza, ule mradi wa Mwadui, wanafahamu watu wa madini, walikuwa wanamiliki De Beers 50%, serikali ya Uingereza 50%. Na sisi tulipokuja kwenye Azimio la Arusha tukatangaza kwamba madini yote katika nchi hii yatakuwa chini ya serikali, ndipo tukaunda STAMICO. Haikufanya vizuri sana kwa sababu zinajulikana. Miaka ya 90 tukahama, tukaenda kwenye ubinafsishaji na tukasema kazi ya serikali ni kukusanya kodi na kuweka mazingira ya kuvutia wawekezaji, basi uchimbaji na kadhalika waende sekta binafsi. Hii ilituletea matatizo, ndio ikatubakishia mashimo. Hatujafaidika sana miaka 20 ya sera hiyo. Ndio mwaka 2015 17 tumekuja na sheria mpya hizi mbili, tumezitekeleza, lakini Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, tumebadilisha na tumefaidika kwa kiasi. Lakini kwa kweli ambacho tumebadilika kikubwa, tumebadilisha sana sana numbers. Ile sera ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, hapa tulipofika serikali na sisi kama bunge tukubaliane kuchagua baadhi ya madini ambayo piga huwa 100% yatakuwa chini ya serikali. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwenye hotuba yake ameshaainisha madini haya yapo, palladium, nickel, graphite yametajwa pale vizuri kabisa. Na hii ambayo ameongea Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya sheria hapo ya mambo ya Liganga na Mchuchuma, tuwekeze. Nilikuwa naangalia uwekezaji maana yake nini. Ukiangalia katika miaka wenzetu wa Tume ya Madini wameainisha madini mengi pale, lakini nimechagua 7. Thamani ya uwekezaji wa madini haya kwa miaka 10 mpaka 20 ijayo ni bilioni 4.385, ita sawa na trilioni 10. Mauzo atakayotokana na uwekezaji huu ni dola za Kimarekani bilioni 63. Hii ni GDP ya Tanzania kwa sasa almost sawa na trilioni 145. Sisi tutapata nini? Tutapata dola bilioni 17 sawa na trilioni 39, asilimia 27. Sio kama nielewa hapo. Yaani uwekezaji wote huu utakuja tutaambulia asilimia 27 ambayo ni chini hata ya corporate tax. Na hapa ni gharama, tumeshachukua kila kitu, royalty, inspection fee, corporate tax, kodi zote. Kwa hiyo ninachotaka kupendekeza hapa ni kwamba tubadilishe modo. Modo hii tubadilishe ili baadhi ya madini yaende STAMICO, STAMICO imarishwe, ipewe mtaji, ipewe watu wa sahihi ili iwe hivyo.
Naam, nije kwako sasa Dr. Doto, baada ya kusikia mtazamo wa Profesa Mkumbo alipokuwa akitoa maoni yake bungeni, tusaidie kupata picha ya hiki anachokisema.
Uchimbaji, sehemu kubwa sana ya fedha ambazo zinatumika ni kwenye eneo la utafiti. Na utafiti ni eneo ambalo lina riski kubwa kwa sababu unaweza ukaweka dola nyingi tu za Kimarekani mamilioni, alafu mwisho wa siku ukakosa hayo mashapo ambayo unayataka. Na kwa hiyo si jambo la kuanza leo alafu kesho ukapata mgodi. Ndio maana utaona katika kipindi cha zaidi ya miaka 15 hapa nchini Hatukuwahi kufungua mgodi mkubwa mpya, ni kwa sababu hizo hizo. Ukiangalia migodi kama ya GGM imeanza kufanyiwa utafiti miaka mingi sana na imekuja sasa kuendelezwa miaka ya mwishoni mwa 90, zaidi ya miaka mingi, na watu wengi wamefanya utafiti kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kusema kwamba kuna madini ni lazima tuseme kwamba haya ni ya kwetu ni wazo zuri, lakini ni lazima tujue ni madini kiasi gani yanaweza kuchimbwa kwa namna gani, kwa teknolojia gani, na mtaji unaohitajika ni kiasi gani. Hicho sasa ndio kinakupa uhalali wa wewe kusema okay, nina mali kiasi hiki. Na ndio maana tumesema hatua ya kwanza ambayo lazima tuende nayo ni kuwekeza zaidi kwenye utafiti kwa kutumia GST, na tukabadilisha na sheria ya GST tukaipa mamlaka ya kufanya utafiti badala ya kufanya prospecting peke yake, ili GST na yenyewe kwa kushirikiana na sekta binafsi waweze kutambua mashapo, na mwisho wa siku tuwe na document ambayo inasema ukienda eneo hili utakuta madini hayo. Kwa mimi kwa kweli na waelewa wanaosema tuwe na madini ya kwetu 100% ili tuweze kuyachimba. Muhimu na ambacho mimi nasema tuwekeze kwanza kwenye utafiti zaidi ili tuweze kujua zaidi tuna kiasi gani tulichonacho. Sasa niliona kwenye eneo linalozungumzwa la mapato trilioni zaidi ya 180 na kitu zilizotajwa na kodi ambayo tunaweza kupata. Sasa watanisaidia wachambuzi wa fedha wako hapo, ni kwamba ukitaka kuangalia manufaa ya sekta ya madini usiishie tu kwenye kodi, lazima uende mbele zaidi, uangalie manufaa unayoyapata au linkage kati ya sekta yako na uchumi mwingine. Kwa mfano utakuwa na mgodi mahali fulani, kuna shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanyika ambazo uwepo wa mgodi utasisimua uwepo wa shughuli nyingine au uchumi mwingine. Kuna kodi ambazo zitalipwa, kwa mfano pay as you earn, SDL na kodi nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinalipwa. Lakini huduma zitakazokuwa zinatolewa, makampuni ambayo yatakwenda kufanya kazi za uchimbaji yatalipa kodi. Kuna watu watakao kwenda kuuza chemical au kuuza bidhaa mbalimbali kwenye ile migodi watalipa kodi. Na utaona kwamba kwenye kufanya hesabu hizo factor za watu wanao jumuishwa kwenye uchumi wa madini kwa kutoa huduma au kutoa service, huwezi kuwaona kwa kuwa capture kwa namba ambazo Mheshimiwa mbunge alikuwa anazungumza. Kwa hiyo muhimu ni kwamba utapata kodi, lakini sekta ya madini itakuwa kiini cha kusisimua uchumi mwingine. Kwa mfano, watu wa kilimo watapata mahali pa kuuza mazao yao ya kilimo, ambayo nayo ni itasisimua ukuaji huo, kwa sababu utapata bei nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Utajenga viwanda vingi zaidi, ambako kwenye viwanda huko na kwenye utapata kodi na watu wataajiriwa kutokana na rasilimali madini hizi ambazo tutakuwa nazo. Leo tunajenga kwa mfano refinery pale Geita, pale Kahama ya kurefine niko, ambako kutakuwa na wafanyakazi zaidi ya 1000 watakao kuwa hapo. Hawa wafanyakazi wataishi Kahama, watanunua bidhaa Kahama, watakuwa na ajira, utapunguza umaskini na mzunguko wa maisha ya wale pale watu utakuwa mkubwa zaidi. Na ukitaka kuliona hilo, nenda kwenye maeneo ambayo mgodi umefungwa, uende Nzega kwa mfano. Nzega ilivyokuwa kabla Resolute haijahama, mfumo wao wa maisha na uchumi wao umeshuka sana. Hata Kahama ambako Buzwagi imefungwa, tishio kubwa lililokuwepo ni kwamba uchumi wa pale utashuka sana kwa sababu ya uwepo wa uchimbaji madini ule. Ukienda Mwadui inayotajwa hapo miaka ya nyuma hapo wakati wa COVID walikwenda kwenye care and maintenance, uchumi wa pale uliathirika sana. Maana yake ni kwamba uwepo wa madini mahali fulani unafungamanisha uchumi mwingine na kufanya ule uchumi usisimke na watu waweze kupunguza umaskini kwa sababu ya uwepo wa mgodi ule. Lakini ukienda kwenye numbers tu ukaishia kwenye royalty, pay as you earn, free carried interest, ukaacha manufaa mengine, actually utaacha manufaa makubwa zaidi ambayo yatakufanya upate kodi nyingi zaidi. Kwa hiyo sekta ya madini ni sekta wezeshi inayofanya sekta nyingine zikue. Sasa issue ya De Beers ilikuwa ni kila akiweka mtaji anapunguza share za serikali. Zimeshuka mpaka zikafika 25%. Sasa zilivyoshuka mpaka kufika 25% ni kwa sababu share za serikali zilikuwa hazilindwi na sheria.
Anaweza akatokea mtu mmoja tu mwenye mamlaka akasema, bwana, mimi sina mtaji, wewe dilute share zetu, alafu tutaona huko mbele ya safari. Matokeo yake tusingekuwa makini, tungekuja kukuta ile Mwadui yote asilimia zote ni za mwekezaji. Serikali ya awamu ya sita baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, tulipitia mikataba ile tukagundua kuna matatizo mengi sana. Moja, kama ilivyosema, kwenye mikataba yote ya nyuma kule hatukuwa kwenye bodi kabisa. Kwa ni wao wanaamua, wanakuja kutuletea hesabu mwishoni mwa mwaka, kuna nini kilichotokea. Leo tumebadilisha mfumo, bodi zote za mikataba tuliyoingia zote tumo, lakini vile vile kuna nafasi kwenye management mbili zinateuliwa na upande wa serikali. Na matokeo yake baada ya kufanya majadiliano zaidi tumezipandisha hata hizo hisa za Mwadui WDL kutoka 25 zimepanda hadi 37. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliona katikati ya majadiliano kuna vitu fulani ambavyo wao wenyewe walikiri kwamba kulikuwa na makosa, na kwa hiyo tukakubaliana kuzirudisha walau kufika asilimia 37.